Mbali. Baada ya miezi 3 kuja utuone. Ikaenda mwaka, ikaenda mwaka 2, bado wako walishamaliza kazi yao. Nikaambia wakikuita kimbia haraka, ni madaktari wanafanya kazi. They want to prove exactly kwamba hii kitu haikubaki hata kwa DNA ama wapi, si iwe isiko ikakutikana flat. So that story ilishinda madaktari. Bwana asifiwe sana. Emily yako hapa, huyo alishinda wale wa kansa, nafikiri hakuja kwamba kumbe stage 4 na huyo sasa ni mke ya daktari. Kansa iliambiwa imekuwa zero. Bwana asifiwe sana. That's the God I'm talking about here. Ninaongelea Mungu ambaye anajibu maombi. Mwenye anataka kuprove, patie file number yako ya AMPATH aende huko. Kama kuna mtu ako na ukimwi hapa, enda uliza huyu mama anaitwa Felista. Si ukimwi iko? Si iko? Watu wako naye hapa. Wamenyamaza tu hivi. Ukikuja kuambia mimi sisemangi, si najua hata wenye wako naye hapa, niko naye. Lakini siwezi ambia nyinyi. Bwana asifiwe sana. Siwezi ambia nyinyi. Iko kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Niambie nyinyi mwanze fitina. Hapana. Bwana asifiwe sana. Hiyo mmesikia. Hiyo inabaki na mimi na tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Hata huyo kuna mtu alijua kweli? Walijua wakati unashuhudia? Yes. Niliambia yeye sema sasa. Watu wakafunga midomo wanashangaa. Kumbe ilikuwa nini? Saa hiyo kila mmoja anasema na tulikuwa tumekaanga naye. Wewe. Mnajua ukimwi mara ya kwanza ikitangazwa huko Tuya tulikuwa shule. Tukaambiwa inachukuliwanga na upe. Alafu mzee mmoja akasemekana hako naye. Tukaenda mazishi ya mzee mwingine alikuwa amefariki kama shule. Alafu all of a sudden tukashangaa mbona tunaangaliwa huko. Kumbe huyu mzee ako hapa ameketi hapa. Mmoja wetu aliposhuhudia ile mbio ilitoka. Kila mtu alianza kukimbia, hakuna mtu anaelewa tumekimbilia nini. Ukifika nyumbani jioni utatetemeka, imenishika. Hey. Jamaa anaitwa Kibet akaenda kusema huwa kako na ukimwi. Ane na wakati yote kabisa. Imenishika. Hata serikali ilikuwa mjinga, si sisi peke yetu. Walikuwa wanazika mtu na polythene na gloves. Wanaweka kwa polythene, wanaweka gloves na watu wanakaa mbali. Kwa hivyo ilikuwa sisi peke yetu? Hapana. Hata serikali naye haikuwa na habari. Bwana asifiwe sana. Siku hizi wote tuko na habari pamoja na hao. It was not us alone. Even the government was still foolish. Ilikuwa inaendelea kuelewa hii ni maneno gani? Hii ni nini? Bwana asifiwe sana. So siwezi ambia mtu iko nani yako naye. Itakuja kusema na yeye mwenyewe saa ile daktari huko amesema mbona hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Si ati ninaambia anza kusema hakuna. We don't do like that. Wale walipata huko ndio wenye wataenda kusema hakuna. Tuna mashine ya kupima hapa? Tuna, iko kwa hospitali. We don't demonize doctors. Hospitali iko na kazi kubwa. Tunahakikisha kwamba tunafuata vile wanasema mpaka mwisho, mpaka wenyewe wanasema hii story imei. Hata kidney za Johnson Muthui, nani ndio walitoa yeye kwa dialysis? Chesire na Cheptinga consultants ya kidneys kule wapi? Referral. Kaambia your kidneys are okay bwana, hakuna haja. Bwana asifiwe sana. Yes. Na ni wapi? Hapa. Hapa. Let us cancel death. Let us pray until something. Yes, wale watoto wameenda ng'ambo, wengi wameenda kimiujiza, si wamepita hapa. Ni 14 saa hii, si mbili. Bwana asifiwe sana. Yes. Wamepita wapi? Hata watu wengine wanakuja kupitisha hapa kwamba tumesikia ni hapa ndio watu wanalandi kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. This is the High Commission ya kwanza, sababu iko mbinguni. Alafu ingine ya mzungu, mzungu mweupe anakuangalia na anaona mtu mweupe, nasema harakisha sasa, naenda kwetu. Haoni mweusi tena, kwa sababu ofisi yake ishachukuliwa kitambo, inachukuliwa na hapa. Are you getting me? Sasa mmekubali kwamba tumbo anahitaji discipline. Are you believing me now? Bwana asifiwe sana. Hii ni siku ya kwanza ya mwaka and ni Sunday ya kwanza. And I want to tell you something. Nataka niwaambie jambo fulani. Injili ya leo inahusu sacrifices. Kwa muda mfupi tu nitaongea kuhusu hiyo, alafu twende maombi. Hatutaomba sana leo, maombi ni ya next week. Leta kila mtu mwenye anataka kuomba wiki ijayo. Bwana asifiwe sana. Hii ni rehearsal ya ile. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tuko katikati ya vita. We are still in the battle. Bado tunaomba ruhusa kwamba Bwana utukubali. Accept us, Lord. Bwana asifiwe sana. Sasa leo katika mambo ya dhabihu kanisa, dhabihu iko mara tatu. Ya kwanza, dhabihu iko katika sifa. Bwana asifiwe sana. Iko katika nini? That's Hebrews chapter 13 verse 15. Hebu mtu asome. Waebrania 13:15.
Inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Sio nilisema tulikuwa tunafanya on 31st siku yote hiyo nini yote tulikuwa nasema tafadhali fungua kinywa chako, pea Bwana dhabihu. Ya pili iko kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Hiyo utasoma Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, alafu mambo ya Walawi, Leviticus 6 verse 12 and 13.
Warumi inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Wala Leviticus 6 verse 12 and 13.
Na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake Naye ataiteketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike.
As Revelation 5:8.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Revelation 8 verses 3.
8:3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa ufumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia inaanzia mwili wako imeingia kwa maombi. Unasikia kwamba ni sweet aroma kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ya tatu ndio hii nataka kuongelea. Ni mali yenu. Bwana asifiwe sana. Sadaka mara nyingi sacrifice ambao unapeana mbele ya Bwana hauiombei, inaombea wewe. Ikishafika hapa, it is praying for you. Are you getting me? Ukitaka kujua, angalia Matendo ya Mitume 8:10.
Matendo ya Mitume 8
10 mstari wa 4.
Inasema, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Amen. This Cornelius. In fact, ni mtu hata hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Is being told. And when he observed him, he was afraid and said, "What is it, Lord?" So he said to him, "Your prayers and your alms have come up for a memorial before God." Bwana asifiwe sana. Maombi na sadaka ni moja. Bwana asifiwe sana. Huwa inaingia kwa treasury mbinguni na iko saa ya kukumbukwa. Bwana asifiwe sana. Iko saa ya kukumbuka, huwa inaongea jambo ambaye watu ambaye ninahurumia, kwa sababu hii ni dhabihu nataka kuongelea, siongelei fungu. Next week nitataja hiyo, na ninahurumia mtu mwenye hatoi fungu. You are in big problem, uko kwa shida kubwa sana, hujui. You are completely exposed to the devil. Labda unaendelea, biashara yako iko mzuri mpaka ukafurahia, ningefanya makosa kama ningetoa fungu. Shetani anangoja ijae milioni 10. Si kwamba ameenda mahali, ngojea kidogo, ongezea chasia yetu, endelea kufanyia yeye. Asubuhi moja mtakuwa na yeye, usinilaumu. Hata billionaires wenye hawatoi fungu hawajabarikiwa, watakamatwa, watafanyiwa nini? Missionary amekuanga bilionea. Wangapi wanafanya midi hotel kwa? Yes. Hivyo mambo iko mzuri, inaharibika. Mambo yafanya nini? Inafikanga saa.
You will be crushed, you will never believe. Are you getting me? Kila mahali unajaribu kushika. Pengine mtafikiri Wahindi walifaulu kwa uchawi. Wao wafaulu, wanaroga nyinyi na wanachukua pesa, lakini ni temporary. Shida ni kwamba hata ikiwa temporary hamwezi claim ile ingine. Tulikuwa na ukwala ilibaki, tulikuwa na ushanga ilibaki, tulikuwa na Nakumatt ilibaki. Bwana asifiwe sana. Usidanganywe. Wale hamtoi fungu, tafadhali, you are in trouble, kwa sababu inahitajika kuongea kwako kwa ajili yako. Pengine unaona uko na pesa kidogo, unangoja wakati mwingi ndio utoe fungu, utatoa. Shetani si mjinga. Sasa niambie, unafanyiwa ibada aje mbinguni kama hiyo Cornelius? Na umeokoka kweli? Hiyo ndio swali. If you are not tithing, na uko kwa biashara, uko kwa kazi. Sijaongea wanafunzi. Wanafunzi hamuna kitu ya kutithe. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kuleta fees na utithe. Don't make a mistake. Bwana asifiwe sana. Utatithe siku ile unafanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea wale wako kwa biashara, wale wanaenda kwa kazi pengine za mijengo, za barua ya aina gani, employed in the government institutions, in companies, and you are not tithing, you are courting disaster. Na nikisema tithe, sijakwambia unaweza pea mimi, ni watumishi wa Mungu, pea mwenye unapenda. Na ukuja uniambie pastor, nina tithe kwa pastor ambaye ninaamini ninapenda yeye. Sitalaumu wewe. Bwana asifiwe sana. Nimesema tithe kwa sababu kwa list kwa kitabu hapo ninaona watu wachache ambaye hawapiti 30 out of more than 200 people. Wale wengine muko wapi? Where are you? Yes, muko wapi? Ujiulize, nimeokoka kweli? Wakati unakula fungu mpaka inaisha flat, mpaka unafurahi, huna habari. Bwana asifiwe sana. Fungu si ya faida ya leo peke yake, ni ya future yako na watoto wako. Are you getting me? Ni ya future yako na nani? Na watoto wako. Elewa hivyo. Simamisha, ngojea mambo ya laana. Unalisha watoto na fungu, unawalisha na sumu, unawapatia pombe, unawapatia usherati, unawapatia mimba, unawapatia kila kitu kwa sababu unalisha na ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Tutaangalia hiyo next week kwa kitabu ya Malaki. Bwana asifiwe sana. By the way, we are going to read the Bible. Tunamaliza 7 books from next week. Leo, kumbe ni leo. Leo ni tarehe ngapi bana? Nilikuwa nimewapea gani? Basi nawapea yote leo. Ile ilikuwa 82 chapters. So today I'm giving you, andika. Leo nawapea Malaki, Proverbs, hiyo ni Mithali, Judges, Lamentation, Philippians, Second Thessalonians and Titus. Titus ni 3 chapters, Second Thessalonians 3 chapters, Philippians 4 chapters, Lamentations 5 chapters, Judges 21 chapters, Proverbs 31 chapters, and Malachi 4 chapters. Zile ingine ni ya madakika 5 na imeisha. Mbili peke yake ndio kubwa kidogo. So hapo ndio tunamalizia Biblia yetu kwa wale walisoma, eh? Nimesema Malaki, Proverbs, Judges, Lamentation, Philippians, Second Thessalonians and Titus. Hizo ndio zilikuwa zimebaki. Alafu sasa relay inakuja. It is now, nitawapea next week. We are going to read the whole Bible in 3 months. Wacha niwapatie hesabu rahisi sana. Ni 11 chapters every day. Which means you can read every chapter in 1 hour. Bwana asifiwe sana. Na chapter moja in 1 hour ikiwa mingi ni 3 minutes. Ama upewe 5 mpaka 6. In every hour use 6 minutes to read a chapter. Na unaweza kawa mara mbili. Na ukiamua kusoma in 1 hour, you can complete the whole chapters. The 11 chapters. Sasa tukisoma 11 chapters, in every week we are going to read 77 chapters. In 3 months, Biblia itakuwa imeisha. Bwana asifiwe sana. Yeah. And tukimaliza inaanza tena. Niliwaambia last year itakuwa mara tatu kwa nini? Kwa mwaka. Hesabu yake mnaipata next week. Kwa sababu itaanza next week. Bwana asifiwe sana. Wale mnalala hamujaanza, endelea kulala. Endelea kusoma Facebook, usichelewe. Yeah. Keep on reading the Facebook. Alafu siku moja uniambie zawadi yake. Kama sio wewe unaharibika akili. Mtasoma hii Biblia mpaka mtashangaa, wengine wenu mtajikomboa bure bila kuombewa. Utashangaa vitu ambavyo ulikuwa umepoteza yote imepatikana. Kwa sababu ni neno la Mungu na iko na uhai. You are not reading a storybook, please. You are reading the word of God. Bwana asifiwe sana. Get the whole story. Sijakwambia soma Biblia uelewe, nimesema soma. Bwana asifiwe sana. Nimesema fanya nini? The story vile iko. Hata ikianza kusema huyu mtoto ya huyu alizaliwa na huyu, huyu ni ya huyu, huyu ni ya huyu, enda hivyo. Enda hivyo mpaka umalize hiyo majina, endelea. Bwana asifiwe sana. Ukisoma mara tatu kwa mwaka, let me tell you, the remaining work belongs to the Holy Spirit, is not you. Hiyo utiifu peke yake, Roho Mtakatifu hatawacha kufundisha wewe. Na atakapofundisha wewe, utaongelesha Mungu kulingana na neno lake na mambo yako itajibiwa. Are you getting me? Mnanipata? Kwa nini hatujibiwi maombi? Watu hawana neno. Huwezi ongelesha Mungu ya emotions. Hiyo ongea na wanadamu, usipelekee yeye. Bwana asifiwe sana. Usipelekee yeye, you are wasting your time. Yeye anataka kusikia nguvu ya maandiko ndani yako. Bwana asifiwe sana. And then we win the battle. Are you getting me, church? Unanipata? Amen. Sasa hiyo mtapata next week.
Hiyo ni wiki ujao mtafanya nini? Mtapata. Ile mambo iko hapa leo ni dhabihu ya sadaka zetu. Sacrifice is not tithe. Are you getting me? Sio fu. Sacrifice is an opener of something. Kuna kitu unataka ifunguliwe. Bwana asifiwe sana. Dhabihu huwa inafanya hiyo. Fungu ina maintain mambo yako mazuri, sababu inafanya ibada kwa niaba yako. Unasikia? Ndio umesikia nimesema yule bado unang'ang'ana kwamba nitoe fungu ama nisitoe, chunguza vizuri kama uko na Yesu. Na nimekuambia you are voting disaster. Hiyo sitarudia kusumbua nyinyi. Nitaenda na wale wanasikiza mimi na wanaelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni kwa ajili yenu, si mimi. It is your blessings. Mimi unipee usinipee, nilishapita hiyo kiwango ya kupee. Huyu Mungu anaweza kushukisha peke yake kutoka mahali popote. Nitakaa kwa maombi niangamie. Nitakaa hii wiki 2 na hakuna kitu. Acha niwaambie kanisa msikie. Mimi si pastor ya dini. Hiyo sahau kabisa. Ula atakuja kwa milango yako asifu wewe kwanza sababu wako na njaa. Mimi mae mniona kwa nyumba yenu nikiomba kitu. Mtu asimame mwenye nimeenda kwake. Kama hutaki kuleta mahali niko siwezi kuja. Unafikiria pastor kama angekuja kwangu hii jogoo ingekuwa kwake? Shauri yako. Sikuji, kula jogoo yako. Bwana asifiwe sana. Kula mzuri sana na useme ingekuwa ile kimutu kilikataa kukuja. Mimi naletewa, siendi kupewa kwa nyumba yako. Unaleta wapi? Hapa. Kwa sababu unakuja kuchukua baraka yako, au kuja kuhurumia mimi. Kama ni kuhurumia mimi, kula. Bwana asifiwe sana. Fanya nini? Kula. Bwana asifiwe sana. I don't need your sympathy. I need us to be the partakers of the heavenly calling. Nina mafuta ya kikuhani. Nina mamlaka kwa ulimi yangu ya kutamka baraka kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So ile kitu iko ni kwamba timiza upande yako. Fulfill your side. Are you getting me, church? Tafadhali ninawasihi kwa huruma za Mungu, wacheni kukula fungu. Mambo ni ngumu, wacha kabisa. Bwana asifiwe sana. Yes. Wacha kabisa. Nisirudie hii tafadhali. Yeah. Unless kama hujaokoka. Na kama hujaokoka unafanya nini hapa? Yeah. Because you became an enemy to the altar of Jehovah when you are eating tithe. Because you want to bring down a servant of God. Yes. Kama si wachache wenye wanatoa, ningekuanga na hii suit. Si wewe mwenye unakula yako, unaonaje? Unasikiaje? Hii suit imetoka kwa hiyo tithe yenu. Are you getting me? Mmeniona kwa biashara? Niko na hardware. Niko na nini? Hardware iko na watu yangu hapa. Ninaambianga tu Yesu, amen. Inua zaidi. Bwana asifiwe sana. Mmesikia mimi nikiwa kwa biashara? Hebu mmesikia? Kiolejela nini kinakuja ndogo. Asifiwe sana. Mimi siko kwa biashara. Hii biashara niko ni ingine. Nikanyaga area mahali hapo iko kuanza kushukuru Mungu.
Kwa sababu mafuta inamiminika. Yeah. Kuna mahali sometimes nafanyia service gari yangu kwa Ezekiel pale. Gari yangu ikifika hapo, magari inakuja kupanga laini. Mpaka ananiambia, "Pastor, usikaange sana kujanga hata bure." Ikifika tu hapo inakaa ni kama watu wameitwa. Inakuja kufanya nini? Kupanga laini. Ile hoteli iko hapo, watu wanaanza kujaa, wateja wanajaa. Nini, kila kitu inaanza kushughuli. Nikamwambia nini, akasema, "Pastor, wewe huja notice." Mimi nikafikiri si wateja wanakuwa hapana, wanasema wanakuwa wengi ukiingia hapa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia sasa gari haiundwi kila siku. Bwana asifiwe sana. Akasema nataka tu salamu. Nikiwa na nafasi nitasalimia, kama sina kweli, sababu hii mambo ni mingi. Bwana asifiwe sana. Yes. So area hiyo tu, kwa sababu mafuta iko. Bwana asifiwe sana. Mafuta hii iko. So fungu yako inaenda mahali mafuta iko. Bwana asifiwe sana. Yes. Alafu ninaenda ninachukua suti. Ninakuja hapa ninafaa, nasimama hapa naambia wewe Yesu. Are you getting me? Yes. Bwana asifiwe sana. Mimi pia ninapenda ninatoa dhabihu. Wale tumekuwa kwetu tarehe 1. Nyinyi ni mashahidi ama hapana? Are you witnesses or no? Nilipeana shilingi 2. Did I give out 2 shillings? Nilipelekea dhabihu kanisa yangu ya nyumbani na nikawaambia nimeleta kwa sababu naingia maombi kesho. Ilikuwa tarehe 1 na tarehe 2 maombi inaanza. Hiyo dhabihu natoa kama kuhani kwa ajili ya nani? Nyinyi. Are you getting me? Bwana asifiwe sana. Kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Yeah. And I thank God that one succeeded. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilifaulu. Wewe hata wenye wanaomba hapa wangapi wametoa dhabihu ya maombi? They just pray. Yeah. Hata wengine walijuanga zamani, saa hii hawajui. Sijaelewa ni kwa nini. I don't understand. Yeah. Bwana asifiwe sana. Sasa leo ni nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ni nani? It is you. It is you today. Unataka ushindi hii mwaka? Sadaka iongee. Umesikia Kornelio aliongea ama haikuongea? Mimi naongea maneno yangu. Nahubiria nyinyi prosperity. Am I manipulating you? For what? Kwa ajili ya nini? Mmesikia nilizunguka nikibrag nikivaa ile inaitwa convert ama ya cowboy. Yenye na kufunga hapa hivi. Ati pastor anavaa hiyo na anaitwa pastor. Ukiona pastor aina hiyo utoroke. Mwenye amevaa pastor, mwenye amevaa kofia suspect yeye. Let me tell you. Mnanisikia kanisa? Mnanisikia? Sikia mzuri sana. Tayari kiburi iko ndani ya hiyo mtu. Are you getting me? Yeah. Sasa hiyo hata yeye naye anataka kuwa kama nani? Kama mtu. Ngumu muno lobo akabana ne. Sale sasa ni tugul. Anaongea mpaka hata mpaka na mnyama yake, alafu anasema Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mtu toroka, kaa mbali. Usikaribie. Bwana asifiwe sana. Utakuwa hatarini. Are you getting me?
Yes.
Hii mambo ya ufalme ni mambo tofauti sana. Mimi lengo langu kubwa ni kanisa la Bwana lifaulu. Bwana asifiwe sana. Nyinyi nisikie kwamba kuna hatua fulani watu wanasoma. 31st tulikuwa tunanyakua miezi. Nani amekamata yake kitu hii Januari? Simama. Ile mtu amekamata hii Januari. Simama. Amen. Amen. Ajibu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Nyinyi hamuna habari. Ile moto ilikuwa hapa 31st ilikamata mpaka watu ambao si wa hapa, hata wale wa nje. Ilikuwa inanasa tu pa pa pa. Bwana asifiwe sana. Ikisema wa that is January. Nani mwenye hiyo? Mtu anapeperuka angani. Bwana asifiwe sana. Inapeana by force by fire mpaka 12. Na nikashangaa kumbe hii 12 ilikuwa na maneno. Nilipouliza wapendwa chama ya kanisa yetu nyumbani kwamba mnapea pastor mshahara shilingi ngapi, akaniambia 12,000. Nikasema kumbe nimefaulu. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikamwambia nawapea hii miezi 6. I gave them 72. It is 12. It is 12. Tunapoongea saa hii sina fees. Nilitoka huko wakifikiri mimi ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilipeana hata mbuzi ambaye nililetewa hapa. Nikaambia mchungaji, hii ni yako. Bwana asifiwe sana. Na nikawaambia nitakuja kuwafanyia wewe kanisa. Haijafanywa. Mimi ndio nitafanya nyinyi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kama hamutafanya, mtafanya. Are you getting me? When you fail, I don't fail. Sijui mnajua? Nyinyi si mnanijua? Nikisema hii kitu itaenda through, itaenda. Bora imefika saa yake. Pende usipende. Sasa mjue sina fees. Bwana asifiwe sana. Na fees yangu ni mingi sana. Ni mingi sana. Ukiambiwa katoroka utashangaa. Bwana asifiwe sana. Sababu unajua ni mtumishi. Na huwa nimezaa watoto wengi. Bwana asifiwe sana. Yeah. Sasa nataka tusome Malaki. Mambo ya Walawi kwanza 22:18 na mpaka 20.
Mambo ya Walawi 12.
22:18 mpaka 20.
Mambo ya Walawi 22 kuanzia 18. Nasema, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote, uwaambie, mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wa wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake, kama ni nadhiri au mojawapo, au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa matoleo, mtalete mume mkamilifu katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi. Lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe.
Kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Na mtu awaye yote atakayemtolea Lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu.
Imefika 20? Amen. Speak to Aaron and his sons and all the children of Israel. Say to them, whatever man of the house of Israel or of the strangers in Israel who offers his sacrifice for any of his vows or for any of his free will offerings, which they offer to the Lord as a burnt offering, you shall offer of your own free will a male without blemish from the cattle, from the sheep, and from the goats. Whatever has a defect, you shall not offer, for it shall not be acceptable on your behalf. Soma Malaki 1 verse 7 and 8.
Malaki 1:7 ninasema, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Amen. You offer defiled food on my altar, but say, in what way have we defiled you? By saying, the table of the Lord is contemptible. And when you offer the blind as a sacrifice, is it not evil? And when you offer the lame as and sick, is it not evil? Offer it to your governor. Will he be pleased with you? Will he accept you favorably? Says the Lord of hosts. But now entreat God's favor, that he may be gracious to us, while this is being done by your hands. Will he accept you favorably? Says the Lord. Who is there even who among you who will shut the doors, so that you will not kindle fire on my altar in vain? I have no pleasure in you, says the Lord of hosts, nor will I accept an offering from your hands. For from the rising of the sun, even to its going down, my name shall be great among the Gentiles. In every place incense shall be offered to my name, and a pure offering. For my name shall be great among the nations, says the Lord. But you profane it, in that you say, the table of the Lord is defiled, and his food is contemptible. You also say, oh, what a weariness, and you sneer at it, says the Lord of hosts. And you bring the stolen, the lame, and the sick. Thus you bring an offering. Shall I accept this from your hand, says the Lord? But cursed is be the deceiver, who has his flock and male, and takes a cow, but sacrifices to the Lord what is blemished. For I am a great king, says the Lord of hosts, and my name is feared among the nations. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord is talking about the sacrifices. These are not tithes. Bwana asifiwe sana. Ni zile dhabihu zinapeanwa ili ifungue mlango fulani, ili jambo fulani itendeke kwa maisha ya Mungu. Sasa anashangaa. Kwanza kitu ninawasihi kanisa, usitoe kitu wakati moyo yako haipendi. Nobody is forcing you. It is done out of love. Are you getting me? Are you getting me? Inafanywa na upendo. Umesikia wakiambia it is free will, it's from the heart.
Hii si tax. Serikali upende usipende, lazima ulipe nini? Tax. Usipolipa utafungwa, kwa sababu ushuru kwa serikali lazima ipewe. Watafanyaje kazi bila ushuru? Bwana asifiwe sana. Hii ni mambo ya mbinguni. Kwa nini maandiko yanasema mtu atoe kwa moyo kupenda? Kwa sababu kama haupendi unafanya ile upande ingine, sababu haitakosa kuchukuliwa. Bwana asifiwe sana. Haitakosa kufanyiwa nini? Itachukuliwa. Hiyo moyo ambaye haina upendo, kaa naye, peana kwa ule mwingine, na hata ule ubei atakuja kuchukua bala, iko saa yake atakujia. Bwana asifiwe sana. Hakuna katikati. Naonanga wengine wakitusi watumishi wa Mungu kwa Facebook, mpaka anasema ati fungu yake anapelekeanga maskini kwa street. Ni ya huko. Hiyo mjamaa mwenye anafanyanga hivi kwa street pale. Mwingine ameletwa hako na kinonda ambaye imeshika kutoka hapa mpaka kwa nini huko. Wewe unafikiri yeye anaenda kukula? Kuna wajamaa wanangoja kukunywa jioni kupitia hii biashara. Watabariki wao wakiwa kwa baa. Are you getting me? Kuna vitu vingine inaendelea kwa street ambayo si sawa. Mnanisikia? Mnanisikia? Sijasema usiwe na mercy. But be very careful about that mercy. Si ibada. Bwana asifiwe sana. Sio nini? Si ibada. Kwa sababu there are some relevant places ambayo watu wangekuwa. Kwa nini mtu anabeba mpaka kwa street? Do you think wanataka kutibu yeye? Ni biashara. I thank God serikali ishakamata hao, siku hizi hakuna watu wenye vinonda kwa street. Ilikuwa imekuwa tabia mbaya, kwa sababu huyo mtu hajiwezi na ameletwa hapo, anaumia mchana mzima wapi? Sababu amejua tunachezea akili yenu. Ukiona hivi hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not like that, church. Sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wacha niwaambie, dhabihu zenu zinaliliwa na madhabahu. Madhabahu mimi ndio niko hapa. Mnasikia nikiongea? Mkileta milioni hapa nitakula. Mlete milioni 10 bado mtakula. Mlete nini mpaka isumbue wengine yenu. Ona pastor anakula kila kitu. Ukitaka hapa amua. Ukuje uonje kidogo hii kazi. Alafu usikie vile inakaa. Bwana asifiwe sana. Pengine unafikiri nikiongea hapa unafikiri mambo ni rahisi. He. He. Acha nikuambie. Bwana asifiwe sana. Acha nikuambie. This is a hot seat. Ni kali. Bwana asifiwe sana. Ni nini? Yes. Sasa Bwana anasema munanipa nini? Ikisemekana kitu ambaye imelemaa, inamaanisha chenye unataka kupeana haina value kwako. Are you getting me? Hata haitingizi wewe, haijagusa wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu amesema nisipewe kitu kama hiyo.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana nitakataa. Mnanisikia kanisa? Why are we raising heavy sacrifices? Because it is praying for us. Bwana asifiwe sana. Inaongea mbinguni. Ikigusa hiyo ukuhani tu hivi ina click mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. This year I don't want us to talk about thousands. I want us to talk about millions. Are you getting me? Hiyo hazina iko wazi. Somebody needs to enter there. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria kwamba hii maombi ya 14 days yenye watu ukisikia mate imekuwa kali kwa mdomo sahi, hata haitaki mwili, haitaki chakula sahi, hata ukionja ni kama haina taste. Usishughulike hata nyamaza mpaka siku hii iishe. Bwana asifiwe sana. Kwa wale wamekuwa kwa maombi, wala wachaanza, tafadhali iko nafasi, anza leo leo. Partake, anza kuja hapa usiku, lala na mimi kwa hii nyumba. Wengine wenye hata mnalala bure na hamjakuwa hapa wiki mzima. And I can see some people who are sleeping ambao hawajakuwa kwa kesha. Umelala yako yote. Saa hii tena bado unafanya nini? Unalala. Suue hiyo usingizi kwa kukesha. Bwana asifiwe sana. Yes. Si ati ulibakisha, ulilala mpaka ukashangaa imefika asubuhi, si usiku bado ikiendelea. Ikiendelea. Let me tell you, hiyo ni pepo. Hiyo ni nini? Inaitwa nini? Inataka kuzima your destiny. Are you getting me, church? Nimesema leo ni siku ya dhabihu. Na mara nyingi ile mnatoanga January, mimi sikulangi hiyo sana. Mkipitisha ile kiwango nataka ndio nitakula. Kwa sababu tuko na budget, tuko na kazi kwa hii madhabahu kubwa. Iko vitu mingi natakana kuwa service kwa hii mitambo. Iko ingine, unaona hata tumesaidiwa spika moja, mbili. Ni ya Bernard, si yetu. Kwa sababu hizo zimeshindwa nguvu. Zinapiga kelele mingi. Bwana asifiwe sana. Sasa inahitaji reinforcement. Bwana asifiwe sana. Ndio ikiwekwa inakuwa balance, hautasikia kelele. Bwana asifiwe sana. Inabalansiwa mpaka hautasikia nini? Kelele. So ile pesa mnatoa ni ya hiyo kazi. Ikipita hapo inakuwa yangu. Makosa kubwa ni kwamba kuna watu huwa wanatoa nadhiri, they promise and they don't fulfill. Ya last year ilibaki 130,000 na iko ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Yeah. Last year New Year ilibaki. Bwana asifiwe sana. Tulipa tu budget ya region na tukanunua hii microphone. Hii microphone was 100,000. Budget ya region 25,000. Ile pesa ingine watu walinyamaza nayo. Yeah. Bwana asifiwe sana. Ndio hii tumefika tena mwaka mpya. Bwana asifiwe sana. Tujihadhari. Let's be very careful. Usiseme kitu ambayo huwezi fanya. Na mnajijua, si niko na majina, majina iko kwa kitabu hapo. Bwana asifiwe sana. Iko siku tu nitakupigia simu nikwambie, hebu kuja. Tutakuja kuongea wawili, niambie hii ni nini unafanya. Yeah. What are you doing? Bwana asifiwe sana. Yeah. Kwa sababu tafadhali hakuna mtu amekuambia aje. Hizi siasa.
Bwana asifiwe sana. Hii ni kazi ya Bwana. Ile kitu huwezi fanya usijaribu kusema. Yeah. Kwa sababu it is a free will. Yeah. Hata mkifikisha milioni 1, 2019 mlikuwa mnafikisha hapa 800,000. Hiyo gari ingekuja bure? Haingekuja. Saa hii tunang'ang'ana kwa 100,000. Watu wendro. Nataka kuniambia uchumi ikiharibika hatukuli? Na sacrifice haihusu uchumi. Inahusu kwamba tunatoa ile iko kwa sababu tuna imani mbele ni sawa. Si niliwaambia mimi nimefanya, nimetangulia nyinyi mpaka saa hii visa ku singeambia wale huko nilikuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Singeambia watu nyumbani, saa hii wanajua pastor kowai kwa mtu matinye akot ole kimwoitoi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nachota hiyo baraka kuwaletea. Na imagine muko nayo tayari. You already have the same. Muko na hiyo baraka tayari. Ingia kwa anga, chukua. Bwana asifiwe sana. Nimesema ni kwa upendo. Genesis 22 verse 1 and 2. Not sio lazima. Genesis 22 verse 1 and 2.
Inasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakayokuambia."
Amen. Now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, "Abraham," and he said, "Here I am." Then he said, "Take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I will tell you." Bwana asifiwe sana. John 3:16. For God so loved the world that he gave his, that whosoever believes in him but have what? Bwana asifiwe sana. Imagine kwa upendo Jehova anapeana Yesu akufe. Na anapenda ulimwengu ambaye hakuna kitu yenye angehukumu. Then nasema mwanake ahukumiwe kwa sababu anasema ni upendo. Nasema ni nini? Upendo hiyo iko ndani ya sacrifice. If you love what the Lord has said, you will sacrifice. Are you getting me? Utafanya nini? Utatoa dhabihu. Soma results ya sacrifice. 2 Samuel 24 verse 24 and 25. Inafanana na ile ya Kornelio.
Second Samuel.
24 verse 24 and 25.
Samueli wa pili 24. Samueli wa pili 24, 25. 20.
24 verse 24 and 25.
Inasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, "La sivyo, lakini kweli Nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Amen. Then the king said to Araunah, "No, but I will surely buy it from you for a price, nor will I offer a burnt offering to the Lord, my God, with that which costs me nothing." So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. And David built there an altar to the Lord, and offered burnt offerings and peace offerings. So the Lord heeded the prayers for the land, and the plague was withdrawn from Israel. Prayers were there, and they were not moving anywhere. Are you getting me? And the prophet told David, "Go to mountain of Araunah." Imagine that's also Moriah. Hiyo ni Moriah penye Abraham alikuwa anaambiwa enda. Mahali hiyo nini iko. At the same time, hapo pia ndio penye hekalu iko. Hapo pia ndio penye Yesu alisulubishwa. Kama hamuna habari, muelewe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So David has gone there. Na Araunah, that man, the Jebusite, wanted to give David for free. Akamwambia no, lazima inigharimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you rejoicing when somebody else is giving on your behalf? You will rejoice hata ukishangilia akiprogress while you remain where you are. Bwana asifiwe sana. Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuchunge sana. Let us be very careful. Tuchunge sana. Hii ni mwanzo wa mwaka. Desemba na kurudi nyuma ilikuwa Thanksgiving. Hii ni dhabihu sasa ya kuchukua mambo ambayo iko mbele. Mnanielewa kanisa? Make sure you are a partaker now. Bwana asifiwe sana. Saa hii na hii mwaka mwenye hujawahi toa fungu, tubu sana na uanze. Please do not rejoice when you are failing to tithe, because danger is looming. Bwana asifiwe sana. Hatuko nyumbani katika hii dunia, tunalipia kwa sababu iliharibika. We are paying the cost for us to survive. Are you getting me? There is nothing for free here where we are. Tunalipa gharama yake ili tuepuke mitego ya adui. Tutapofika mbinguni hatutakuwa na gharama ingine. Bwana asifiwe sana. Yes. But now mkisikia maandiko ikisema fanya hii, chungana sana. Wacha kuassume. Una assume, una shipwreck mambo yako ya imani yote. Yeah. Alafu utaniambia basi sisonge mahali. Au songe mahali, umechukua hatua gani? Umeanza mwendo wa imani? You have not begun. Bwana asifiwe sana. Haujaanza. Wewe tu ndio unasema hausongi, lakini haujafanya nini? Haujaanza. Umesikia akisema kitu ambaye imelemaa, kitu ambaye haifai, chochote ambaye moyo wako haivalue, don't give that to God, you are lying. Are you getting me? Hata sadaka zenye tunaleta Sunday, Umewahi ombea sadaka katikati ya wiki, uambie Bwana, I know I'm going to give an offering on Sunday. Help me Lord. Hata kama itakuwa 20 bob, kama itakuwa 50 bob, so unapeana kulingana na vile Bwana amekuwezesha. Umewahi ombea? Bwana asifiwe sana. Yeah. Kama hujawahi ombea, hapo ndio mahali shida hii. Shida iko. Be very careful. Bwana asifiwe sana. Be very careful. Ambia Bwana, nisitoe kitu ambaye haina thamani kwa nyumba yako. Nisaidie. Bwana asifiwe sana. Fanya nini? Nisaidie. And you will be in order. Si ati unafika tu hiyo just there. Yani you are not even, hauna hiyo hofu ndani ya moyo wako kwamba hizi ni vitu inataka kuongea kuhusu wewe. Bwana asifiwe sana. Yes. Si huruma, si ati tukikaa pastor atakula nini? Hey, ameteseka. Tukiwacha alafu mtumishi wa Mungu ateseke. Mimi. Hey. Huyu Yesu mimi na yeye ni marafiki wakubwa sana. Bwana asifiwe sana. Anajua kila kitu. He knows me. Bwana asifiwe sana. Sijawahi aibisha yeye. For 29 years now, I have never ashamed my Lord. He knows that. Bwana asifiwe sana. Na huwa ninaangalia yeye. Ninapeleka nyinyi mahali yako. Mnafanyia kazi mahali ya yako. Bwana asifiwe sana. Yes. Mimi ndio natamkia nyinyi baraka. Nachukua wakati wangu kwa maombi sana kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Nianze kusikia, nikisikia tarehe 1 ndio huyo. Kesho kuanzia kesho Monday mwingine, kwenda pale mwingine. Kitambo tufike February, tumeanza kuona kila kitu inachipuka kwa nguvu. Kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi tumenyakua mwaka kwa mapambano. And the Lord loves those sacrifices. Bwana asifiwe sana. So, kanisa la Mungu. Malizia Ezekiel 44 verse 13. Alafu Peter mlete meza ya Bwana.
Ezekiel 44
13.
Inasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Amen. The best of all first fruits of any kind and every sacrifice of any kind from all your sacrifices shall be the priest. Also you shall give the priest the first of your ground meal, to cause a blessing to rest on your house. When you touch the priesthood with your sacrifices, you are inviting blessings in your heart, in your houses. Mwenye utamuka baraka ni kuhani. Na ikishagusa tu automatic hiyo neno ina respond. Bwana asifiwe sana. Inafanya nini? Ina respond. Mkisikia hata malimbuko, wengine wenye mmeingia kazi, wengine wenye mmeongezewa mshahara. Katika kuongezewa mshahara kwa kazi, mshahara ya kwanza huwa ni malimbuko. Are you getting me? It is a sacrifice. Ukianza kazi saa hii, mshahara ya mwezi wa kwanza si fungu, yote inaenda kwa kuhani.
Are you getting that? Unabaki empty kama vile ulikuwa una safari. Mwezi wa pili ndio utakuwa full. Ukifanya hivyo umesecure tayari. You have secured your salary. You have secured your job. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio inafanyika. So dhabihu ni zile unasikia naongelea saa hii. Ikifika hapa kama kuhani nitaona kwamba wacha hii iende pale, wacha hii iende pale, wacha hii iende pale, kwa sababu it's already in the altar. Are you getting me? And when in the altar, it's only the priest who can work on that. Bwana asifiwe sana. Yes. Na baraka zitasababishwa kushuka kwenu. Blessings will come to you people. Are you getting me, church? So ni tarehe 7 Januari 2024 is the fresh year. Na mimi ninataka hii mwaka tuwe na ushuhuda ambaye itashtua wengi. Bwana asifiwe sana. We don't need even miracles alone this time. We need wonders and signs. Wonders. Wonders, mambo ya kushangaa yenye ukitaka kueleza inakushinda, nitaelezaje? Bwana asifiwe sana. Let us do that work. Bwana asifiwe sana. Wenye kuleta ng'ombe, wenye kuleta mbuzi, wenye kuleta kuku, go and look for the best one. Bwana asifiwe sana. The best? Yes. Are you getting me, church? The best one. Kuna watu walinipa ng'ombe last year. Nafikiri ilikuwa ng'ombe karibu tano. If I'm not wrong. Majority si wa hapa. Mmoja nafikiri mmoja ni wa hapa. Wale wengine ni watu tofauti ambaye wamekuja maombi wapi? Hapa. Bwana asifiwe sana. Ukiona hizo ng'ombe, moja ilikuwa inaenda na 100,000. Yes. Hakuna mtu apingi. Bwana asifiwe sana. Mtu afanye nini? Apingi. Yeah. Bwana asifiwe sana. When you talk about those people as we are talking now, ni story ingine. Bwana asifiwe sana. Ni story ingine. Give the Lord the best. Ile utashinda ukiumia kwa moyo kwamba nitapona kweli. Na uzuri, mimi ni mfano kwenu. Sijawaambia mfanye kitu ambaye sifanyi. Bwana asifiwe sana. Yes. Mlisoma Nehemia, tithe of tithes. Mkitithe, mimi nafanya nini? Mimi na tithe. Ama mnangoja niweke tithe kwa kikapu hapa? Hii yenye mmeweka hapa imekuja kwangu. Yangu ina proceed mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Yeah. Naonanga mahali pengine pastor anachukua mshahara nini anaweka kwa kikapu. Unashangaa anafanya nini? Bwana asifiwe sana. Hiyo ina proceed kwa mtumishi mwingine. Bwana asifiwe sana. Yes. Yangu hairudi hapa, inaenda kwa mtumishi wa Mungu mwingine. Bwana asifiwe sana. Shauri yake asipoenda kutithe tena yeye mwenyewe, hiyo si shida yangu. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa sababu ninachunga nyinyi. Are you getting that? Yes. Hiyo ndio mambo ambayo inaendelea. Neno la Mungu linataka namna gani? Namna hiyo. Sasa Your turn. It is you people to speak out. The book is coming now once more. Sunday. Kuja leta hiyo kitabu. Bwana asifiwe sana. Hata mkifikisha mwili yenu simfikishe leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninajua kuna kitu inakuja this time. Kuna mambo makubwa sana. Wacha tukae tu kwa maombi. Amen. Amen. Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, na kuabudu Bwana wa majeshi. Asante kwa nafasi ya ajabu. Ni saa ambayo tunahitaji uwepo wako. Fungua mbingu, sikia watoto wako, nyosha mkono wako wenye nguvu. Angalia maombi ambayo inachukua mamlaka kwa dhabihu, uweze kutenda jambo katika mbingu, Bwana wa majeshi. Asante Jehova kwa sababu imetendeka kwa utukufu wako. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Nani ako na ng'ombe? Weka mkono juu. Mwenye ng'ombe tuweke mkono juu. Ng'ombe yako si ya mzazi yako. Basi. Kuku. Iko sababu, kwa sababu maombi inaendelea. Usiseme wacha ninyamaza alafu nifanye kisiri. You are losing the network. Bwana asifiwe sana. Yes. Kama hukutaka kuweka mkono juu, kuja hapa na useme. Basi pesa hiyo ingine mtakuja. 100,000. Weka mkono juu. Last year alikuwa. This year hakuna. 100,000. 50,000. I want to see. 25,000. 25,000. 20,000. 10,000.
Another 10,000. Ya iko 15 na 10. Still 10,000. Ile kitu ninawasihi tu, usiseme kitu ambao hufanyi. Nyama. Usiseme chenye haufanyi. Let me tell you. Sema chenye unafanya na usilazimishe moyo wako. Bwana asifiwe sana. Make sure don't force your heart. Kwa sababu hii ni mambo ya mbinguni. Ninaongea kwa mamlaka ya kikuhani. I'm talking with the authority of the priesthood kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Yeah. I'm still on that 10,000. Nimeona 20, nimeona 15, nimeona 10. Bwana asifiwe sana. 10,000, we are still there. So mnaona inasema kwa ibada. Unajua ni injili bado inaendelea. Bwana asifiwe sana. Ni injili bado inafanya nini? Ni mahubiri bado inaendelea. 5,000. Man, hapana. 5,000 mwingine. Andika Edwin pale. 5,000 mwingine. 5,000 mwingine. And please don't make a mistake of coming to give me apology. Usifanye hiyo makosa. Bwana asifiwe sana. Leo nataka nione exactly. Yeah. Kwamba hii pesa iko kweli ama hakuna. We are still in 5,000. Bado tuko kwa 5,000. We are still in that 5,000. Hii pesa mwisho yake ni mwezi wa pili. Si ya sahi. The end of this month. When February is starting, 5,000 kwa Timothy. Bwana asifiwe sana. 5,000 eh? Hebu nani Masi, Masi, Masi. 5,000 Monica Beatrice. 5,000 tu. Bado tuko hapo.
Expiry period yake ni the end of this month. Ni mwisho wa mwezi. Ikipita hapo hautaulizwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
From now mpaka mwisho wa nini? Wa mwezi. 5,000, we are still in 5,000. 3,000. Five. Cheki 5,000. 3,000. 3,000. 3,000 again. 3,000. 3,000. 2,000. Hebu niletee jina pale, huyo mtu ako mahali giza kidogo. Weka tu mkono juu, leta majina kutoka nyuma 2000. Weka tu mkono juu. Takujia wewe. Amen. 2000. Usikae pale, tunaombea Medi. Bwana wasaidie mzee. Linus Songok ameweka mkono juu. Linus Songok. Haya. Amen. We are still in 2000. We are still in 2000. Ask Prudence. Umechukua majina ya wale Faith na sikumbuki jina ya msichana wangu. You. Faith mbili, junior na senior. Wamekaa pamoja. Huyo mtu simuone vizuri. Nani? Ngapi? 2,000. Chwani.
Amen. We are still in 2000, please. Bado tuko kwa 2000. Tikia Dan, Daniel Ngetich 1000. We are still in 2000. Andika my brother pale. Five. Yes. Andika Julius Kering 5000. We are still in 2000, hatujafika 1000. 2000. Andika Damaris. Another person 2000, please. Kuja kuahidi kuku mbili. Bwana asifiwe sana. Amen. Acha niamini hata ng'ombe itafika hapa. Bwana asifiwe sana. Bas, tumekuja kwa 1000, 1000 ya Damaris pale. Hao watu ni wengi. Lydia, mume wake baba nani. Leta hiyo majina yote, weka tu mkono juu, hiyo 1000 wakuja wachukue majina. Ule mtu umesema 1000 tu. Leta majina hayo hao watu wote wote tu, andika Tekle pale. Weka kuja. Andika Eva pale. Najua kuna majina mengine ninasahau. Andika Lona. Andika Ruth, andika Janet. Andika Faith pale. Andika Naomi. Jina ni Esther. Yes, Esther. My son there, kumbusha, nasahau majina. Yes, Korir. Lydia. Unajua Lydia ni wengi mpaka saa zingine nina Lilian. Saa ingine nisahau, nasema nikisema pengine mnasema roho. Bwana asifiwe sana. Na mkaange karibu na mimi zaidi nisahau majina. Kwa sababu sura na kila kitu mimi najua. Lakini jina ina Nyinyi ni wengi, msifikiri mko wachache. Bwana asifiwe sana. You are many. So weka mkono juu tu pastor, nani akuja ngana achukue hiyo mic.
Angalia upande wako, upande hii, andika Peter. Kuna mtu umewacha pale nyuma. Was reading that 1000. Ile kitu tunawaomba tu kwamba msiandike kitu ambayo itakaa kwa kitabu. Don't do that. Ni makosa na ni dhambi kubwa sana. Heri ulale njaa, heri ukose chochote, lakini lipa nadhiri, pay the law. Bwana asifiwe sana. Because it will block your future, it will block everything of yours. 500. You're not leaving anybody. Andika Frida, andika Mama Karo pale, andika Christine. Na wasichana wangu hapo majina sikumbuki, please niletee hao. Waweke mkono juu 500. Andika Abigail, andika Karen pale, andika Nancy. Andika Nora. Nani mwingine? Leta majina yao 500 wenye umeandika. Hiyo ni sadaka. Wacha ianzie 500 na kwenda juu. Kwa sababu different and an offering. Bwana asifiwe sana. Hiyo tofautisha kabisa. Wacha tumalizie 500 kwa sababu ni vile ability ya mtu inaenda. But 200 please cannot be a sacrifice. Hiyo ni sadaka.